Anauliza dada yetu katika imani kwamba yeye ni binti ambaye amefikia umri wa kuolewa na alipata mchumba, lakini mchumba alimpata ana mke tayari, anataka kuongeza mke wa pili. Anasema kwamba mke mkubwa hataki mumewe aoe, na akamweleza kwamba lau ataoa basi yeye ataomba talaka au atataka kutalikiwa. Kwa hivyo anauliza kwamba je, hali kama hii mimi nimeshaifahamu kwamba kinachoendelea ni swala fulani. Je, nikiolewa na mume huyo ambaye kwa tayari mkewe amemwahidi kwamba atadai talaka, ndoa yangu itakuwa sahihi ama sio sahihi? Ndoa inakuwa sahihi bila shaka. Ndoa inakuwa sahihi endapo mwanamke ataolewa na mume ambaye mkewe wa kwanza hataki mume aongeze mke, basi ndoa ya mke wa pili inakuwa sahihi, haina mushkila wowote, kwa sababu hakuna Uislamu haukuweka sharti kwamba mume anapotaka kuongeza mke wa pili lazima mke wa kwanza awe radhi, aridhie, amkubalie. Uislamu haujaweka sharti kama hiyo, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka sharti kama hiyo, wala bwana Mtume alayhi salatu wasalam hizo sharti hajaziweka. Kwa hivyo si sharti mke mkubwa amkubalie mumewe awe ni mwenye kuongeza mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne, si katika sharti za Uislamu. Bali hatakiwi mwanamke wa Kiislamu kuweza kuziweka sharti kama hizo. Bali zaidi ya hilo, hatakiwi mwanamke wa Kiislamu kuomba talaka kwa sababu hiyo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba mwanamke yote ambaye ataomba talaka pasina sababu yote, basi ni haramu kunusa harufu ya pepo. Kwa hivyo hii si katika sababu ambazo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa adai talaka kwa sababu mumewe ameongeza mke mwingine, si katika sababu za kisheria aslan. Na tunasema kwamba ndoa ya mke wa pili ni sahihi kwa sababu si sharti mwanamke wa kwanza kumkubalia mumewe. Pamoja na hayo yote, anatakiwa mume aweze kuangalia maslahi yake ya familia yake na maslahi pia ya watoto wake. Kama anahisi kwamba kuna uzito, basi alicheleweshe kidogo sala kama hili na aweze kuzungumza kwa lugha nzuri. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhdithu baada dhalika amra, akatoa njia za kuelewana kati ya yeye na mkewe. Sababu la sema lao atakuwa amezaa na huyu mwanamke na baadaye ikatokea matatizo akawa mwanamke mwenye kuondoka, huenda familia ikawa ni yenye kuathirika. Bali si kwamba huenda, mara nyingi familia zinaathirika na watoto kuvurugika kwenye malezi na kupata maadili mazuri. Kwa hivyo uzuri hapa ni aweze kufanya subira na azungumze na mkewe kwa lugha ambayo ni nzuri, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarahisisha jambo kama hili. Lakini pia mwanamke afahamu kwamba kuweka vikwazo kwenye swala kama hili si katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali huenda lao mumewe akaenda kinyume na misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda mke huyu ambaye kwa amemwekea vikwazo mumewe akawa ni mwenye kupata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tukimalizia swali hili, mara nyingi wanawake ambao kuwa wanakuwa na uzito kukubali waume zao kuongeza mke, huwa wanadhania kwamba atakapooa mumewe basi mapenzi tayari yatakuwa ni yenye kukosekana kwake. Lakini hizi ni fikira ambazo kuwa si sahihi, hasatan endapo mwanamke anakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, si kusoma kana kwamba anasoma gazeti, lakini anasoma Qur'ani kwa mazingatio na kutizama kwa Mwenyezi Mungu anazungumza nini, Mwenyezi Mungu anasema nini. Masala ya mapenzi ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si uhodari wa mwanamke kwamba yeye anavaa vizuri, anajipodoa vizuri, anapika vizuri, anatandika kitanda vizuri, anafagia nyumba vizuri. La, ndio hizi ni asbabu. Hizi ni asbabu. Mwanamke kujiweka katika hali nzuri ni katika asbabu za kuvutiwa mumewe, amvutie mumewe. Mwanamke kujipamba vizuri ni katika asbabu ambazo mumewe anaweza kuvutika kwake, na zinginezo kukaa, kuweka nyumba vizuri, kutandika kitanda vizuri, kuangalia watoto wake vizuri, kupika chakula kizuri. Hizi ni asbabu, dada zangu katika imani, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi asbabu. Mwanamke akizifanya, basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hukolea kwenye hiyo nyumba. Lakini ambacho kuwa kinatakikana kifahamike zaidi ni kwamba mapenzi yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mapenzi yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hili unalijua na kuliitakidi na kuliamini, basi ni wewe kama unavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongoze njia iliyonyoka kwa sababu yeye ndiye anayemiliki njia iliyonyooka. Na wewe pia umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku mapenzi ya mumeo. Kwani hauoni kwenye aya kwenye surati Rum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia na kuweka baina yenu nyinyi mapenzi na huruma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kati ya mke na mume, ameweka mapenzi. Kwa hivyo asli kabla ya kuoana mapenzi haya yalikuwa hamna. Mapenzi haya yalikuwa hamna. Jiulize dadangu katika imani, mamangu katika imani, haya mapenzi huyu mume ambaye si katika kabila lako aslan, au pengine si katika kijiji chako aslan, au pengine si katika nchi yako aslan, kabla ya kuoana ilikuwa hamjuani wala hampendani. Nani kaleta haya mapenzi mpaka unamuona mumeo wakati mwingine ni bora hata kuliko wazazi wako? Na hii si ufahamu sahihi, huu ufahamu batili, lakini ndio hali ambayo kwa baadhi ya wanawake wako nazo. Natoa mfano huu kama mfano wake, yani nani alikuwa aliyeweka mapenzi kama haya? Au mapenzi ambayo kuwa unamuona mumeo unamsikitikia zaidi kuliko kitu chochote ulimwenguni. Nani kaweka haya mapenzi? Kwa hivyo bila shaka unaporudi nyuma kidogo chini na kuitizama Qur'ani, unahisi kwamba na kuona na kugundua kwamba haya mapenzi aliyaweka kwenu nyinyi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuoana haya mapenzi hamna. Kwa hivyo madam Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaruzuku haya mapenzi, mkawa wenye kupendana mpaka hamuoni chochote kwenye huu ulimwengu kama mume kumuona mkewe na mke kumuona mumewe. Kama hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyapanga mapenzi, basi ni jukumu lako dadangu, shangazi langu, mamangu katika imani, unapoona kwamba mapenzi yameanza kulegalega kwenye familia baina yako wewe na mumeo, ujue kwamba haya mapenzi yatafute kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kuna kitu ambacho kwa umekifanya si kizuri, Mwenyezi Mungu akapunguza mapenzi ya mumeo, wala si kwa mumeo pengine ameoa mke wa pili. Mimi nazungumza kulingana na nusus za kisheria, na mtu anaporudi kwenye Qur'ani kwa kusoma Qur'ani kwa mazingatio, anahisi haya ambayo anayazungumza. Kwa hivyo mapenzi ya mume kumpenda mke au mke kumpenda mumewe yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama unavyoomba riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unavyoomba pepo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unavyoomba Mwenyezi Mungu akuongoze kwenye Uislamu, pia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie moyo wa mumeo uwe ni wenye kukupenda, wala si kumzuilia mumeo kuoa mke mwingine. Hii si katika misingi ya Allah Subhanahu, msingi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mlango wa ndoa.
TV Africa.